Baba,
Tupa Baba, yeah.
Alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Tupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tazama ni pendo la namna gani, tazama ni pendo la namna gani, kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwa maana Bwana Mungu alidhihirishwa kwetu ili azivunje kazi za mwovu. Kwa maana Bwana Mungu alidhihirishwa kwetu ili avunje kazi za mwovu. Sogea tucheze, sogea tucheze, sogea tucheze, sogea tucheze.
Dance. Come on. Waebrania 3:1. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, tafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungano wetu Yesu. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungano wetu Yesu.
Yesu
Alikuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyu amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye alivyovitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakaonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.